Wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono. Mama, kusema kweli tunakupenda na umeonyesha kweli furaha kubwa ambayo sisi Ramadhani Brothers tumeionyesha pale katika mashindano makubwa ya America's Got Talent. Kusema kweli Ramadhani Brothers tuna furaha tele, tuna furaha kubwa sana, tuna furaha kubwa sana ambayo haina mfano. Tunashukuru sana viongozi wetu, rais wetu hapa. Kusema kweli huyu mama alitubariki. Alitubariki kabla sisi kuanza safari yetu. Huyu mama alituita akasema, Ramadhani Brother, mimi kusema kweli nawapenda sana na naomba niwe na nyinyi hatua kwa hatua. Pia hakuna, ningependa tufanye jambo kubwa zaidi, lakini kutokana na muda utoshi, basi naomba hata kwa dakika chache niwaite tusherekee pamoja, tupate chakula pamoja, niwabariki hata huko mwendako mrudi na ushindi. Huyu mama anahusika sana kwa kweli, tunakupenda sana na nashukuru baraza letu la sanaa la taifa BASATA, Mheshimiwa Dr. Mapana, kusema kweli mchango wako ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Dr. Mapana amehusika sana na tukio hili la sisi kushiriki America's Got Talent, ametusaidia sana, na kabla ya safari yetu tulikaa naye chini na akatutia moyo sana, akasema vijana, nendeni, msijione tu kwamba nyinyi mko peke yenu, bali mko na taifa. Taifa lipo na nyinyi na taifa halitawaacha, liko bega kwa bega na nyinyi. Kwa hivyo mkifika Marekani, basi kweli fanyeni kwa niaba ya taifa. Na kusema kweli tumefika pale na kweli tumefanya kwa niaba ya taifa. Na Ramadhani Brothers tupo kwa ajili ya taifa, na huu ni mwanzo tu. Tunaomba msaada, tunaomba mtusaidie kwa hali na mali tunapohitaji msaada. Sisi Ramadhani Brothers ni watu wenye ndoto kubwa sana, kama nilivyotangulia kusema kwamba yale mashindano ni makubwa sana, kwa sababu mashindano tunashindana ni the best against the best. Kwa hiyo kila duniani, kila kwenye taifa duniani huko kuna mshindani mkuu, yani mtu ambaye amefuzu grade ya mwisho ndio ambaye anahusika kwenda kushiriki mashindano ya pale America's Got Talent. Kwa hivyo na sisi Ramadhani Brother ni Watanzania halisia kabisa, na tumefuzu hapa hapa na tukaenda kushiriki yale mashindano pale. Kwa hivyo nitoe wito pia kwa vijana wenzangu, wasanii wenzangu, sio tu sarakasi, kama una fani yoyote usikate tamaa. Nafasi ipo kwa kweli, jitume. Kwa kweli hakuna linaloshindikana, kila kitu kinawezekana, lakini kikubwa ni nia. Weka nia, kila kitu kinawezekana. Weka nia, kila kitu kinawezekana, yanawezekana. Kwa hivyo basi, nawaomba wasanii wenzangu wote tujitahidi, tufanye mazoezi kwa bidii, tuipende kazi yetu na twende tukaitangaze nchi yetu kwa furaha tele. Wengi wanafahamu au wanajua huko duniani tunakotembea Ramadhani Brother, wanasema Waafrika hawawezi, Waafrika hawezi kushindana. Mfano kama sisi walisema Ramadhani Brother show yao ya utambulisho hawatafika popote, lakini show yetu ya utambulisho imekuwa ni show moja kubwa kuliko zote, na hata nusu finali ikawa ni kubwa kuliko zote, na hata finali yenyewe nafikiri Jumanne iliyopita hapa mliona imekuwa kubwa kushinda yote. Mimi na imani kabisa Waafrika kama wenzetu nchi za ugenini wanavyosema kwamba Afrika wanatuchukulia kama tuna picha mbaya, bad image, we magonjwa yapo huko, vijana watu hawana uwezo, watu hawawezi, lakini sisi tunasema hapana. Watanzania na Waafrika kwa ujumla tunaweza, kama ni masikini wa kimaisha, lakini tajiri wa vipaji. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ibrahim Job Mwemise, Mnyakyusa kutoka Mbeya. Yeah. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kwa kutukutanisha sisi sote wa Tanzania kwa siku hii ya leo. Maana kuna wengine sasa hivi wamelala, ni wasanii pia wamelala, lakini kuna wengine wameacha vitanda vyao wamekuja kutuwish sisi Ramadhani Brothers. Kwa hiyo ni kitendo kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa siku ya leo sisi Ramadhani Brothers tunashukuru sana, maana kule tulikotoka tulikuwa na jinsi tuko wawili tu. Na tunashukuru kuna baadhi ya ndugu zetu hapa wana marafiki kule Amerika walitunga mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Walitunga mkono kuja
Tulikuwa tunajiona tuko wawili tu, kwa sababu tulikuwa tupo watatu.
balozi pia wa Tanzania.
Tulikuwa na meneja wetu, bahati mbaya naye ndio hivyo akapata kazi.
Akaenda kusimamia majukumu mengine. Kwa tukajisi kwamba hapa tena tuko wawili tena. Itakuwaje katika swala la upigaji wa kura? Hapo kulikuwa na mtihani kidogo. Hivyo tunashukuru baadhi ya watu hapa walikuwa na marafiki kule kidogo wametoa support kubwa sana. Jamani, kuna Ramadhani Brothers huko. Wasaidieni, wasupportini huko kidogo wasije wakajisi wapweke. Hicho tunashukuru kitu cha kwanza hicho. Pia tunashukuru kwamba performance tumeimaliza vizuri. Maana kuperform pale katika biggest show kama ile ni mtihani. Hivyo basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, jukumu letu tumelimaliza kama brother alivyosema. Sisi kazi yetu ilikuwa kuperform vizuri kwenye stage. Tumeperform vizuri, isipokuwa ndio hivyo katika swala upigaji wa kura ndio hivyo wananchi wametuangusha. Ila sio kusema eti tukate tamaa, tuwezi kukata tamaa. Tunaamini kwamba itatokea tena, tutajipanga tena kwa wakati mwingine. Kwa hiyo kukamata top 5 napo sio kazi ndogo. Hivyo basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka na.
Balozi wetu wa Tanzania.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.